Qur'ani hasa imetuthibitishia nasaba, millata abikum Ibrahim, mila ya babenu Ibrahim, kwa sababu sote wa Ibrahimu ni babetu, ruhan au jisman au ma'an. Sayyidina Ibrahim hatuwezi kueleza tarikhi yake, wakati ni mfupi. Yeye asili yake ni mtu wa Iraq, akagura akaenda Sham, akagura akaenda Masri kwa wakati ule, kagura kaja Hijazi. Ni katika watu waliotembea kwa nisba ya dunia yao wakati ule. Kwao kulikuwa ni Kaldan, kuna masanamu wengi sana. Wazee wake pia walikuwa ndio kubwa wasimamiao masanamu, wengine wakitengeza wakiuza hasa. Na yeye alipata bahati kama riwaya nenao kwa babake hasa alikuwa hako, akalelewa na ami yake ambaye akaitwa babake. Ukisikia ile li abihi Azara ni kama hishma. Zitabu za tarikhi za Ibrahim bin Tarah bin Nahur, mpaka nasaba yake ijulikanao mpaka mwisho. Kwa sababu hiyo Nabii Ibrahim yeye ndo alifanya kazi sana katika mitume waliopata mitihani ni yeye. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin fatammahunna, alionza Nabii Allah Ibrahim na Mola wake kwa kalimati, mitihani mingi, fatammahunna, na akaitimiza. Akimaliza hili huondo hili, akimaliza hili huondo hili, na yeye mashallah akahutimiza kwa ukamilifu mpaka akapata shahada kubwa ambayo hayapata mtu mwingine, kwa mkulu wa Khalilullah. Yeye ndio mkulu wa Khalilullah, akapata shahada aliyoitaka mwenyewe. Waj'al li lisana sidqin fil akhirin, nijalia kwangu mimi ulimi wa ukweli kwa wale ambao watakaokuja baada yangu. Hakuna mtu mwenye bahati kama Nabii Ibrahimu. Mayahudi kwamba Ibrahimu alikuwa ni Myahudi, Wanasara kwamba Nabii Ibrahimu alikuwa ni Mnasara, lakini Qur'ani ikasema ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasrania, hakuwa ni Myahudi wala ni Mnasara, walakin kana hanifa musliman wama kana min almushrikin, na nyinyi mushrikina pia si wenu. Nabii Ibrahimu imeanguka wetu sisi Waislamu, sisi ndio wetu Nabii Allah Ibrahimu. Na watu kwa maana kwa kule Ibrahimu nini? Abu Rahim, Abu Rahim, baba mwenye sikitiko ndio Ibrahim. Na pia mkule Ibraham si kizungu, ni qiraa ndani ya Qur'ani cha riwaya Hisham, wa idh ibtala Ibrahama rabbuhu. Yeye alizawa sehemu za huko za Iraki, akakulia kwa wazee wake, mzee wake Azara kando amtungae. Mida Ibrahimu ikamilia mawazo wafanya wazee wake makosa yote. Walaqad ataina Ibrahima rushdahu, hakika wallahi tumempa Nabii Allah Ibrahim uongofu wake. Mida tukampa uongofu min qablu, uongofu wake alikuwa ni kabla. Mtume akizaliwa huzaliwa ni tahara, mtume akizaliwa huzaliwa maasumi, kwa sababu hawezi kuwa mtumi na akawa amekulia katika hali mbaya. Lazima tangu mwanzo awe na isma kabla nubuwa na baada nubuwa. Na Nabii Ibrahim kadhalika tulimpa rushdahu min qablu, tangu zamani, tangu janani mwake, tangu bado hayaweza kunini, alikuwa hataki yapitao nyumbani kwao. Na nyumba yao ndio ilikuwa nyumba kubwa ya kutengeza masanamu, na yeye kitu kikubwa alitukia masanamu. Wa kunna bihi alimin, tulikuwa sisi kwa yeye twamjua Nabii Ibrahimu nani. Aliporemka, idh qala li abihi wa qaumihi, kwanza alimwambia babake alomlea Azara, akamwambia jamaa zake, ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun, Hizi tamathili misana masanamu hawa zioja zioja hizi ambao kama nyinyi alaha akifuna mmeifunga kwa ajili ya wao nini hizi? Kahuuliza siku zote wasiwasi, yushakiku, watia shaka le masanamu wanufaisha, masanamu wana faida. Nabii Ibrahim kauendeme. Tuipita kwa haraka. Qalu, wakajibisha jawabu yao, wajadna abaana, tumewapata wazee wetu, laha, kwa hawa tamathilu, abidina, waabudu. Kosa letu lipi kwa wazee wetu wamefanya? Kuna kitu kibaya sana cha mkula wajadna abana, na kuna kitu kizuri sana cha mkula itabatu abai. Wajadtu abai ni mbaya sana, mmewapata tu wazee wangu, huna dalili, huna misingi, wazee wamefanya na sisi tumefanya. Itabatu abai ni kuyasomea mila ya babako na ukakubali dini yao, ukakubali takwa yao, ile ni sawasawa. Sio ukaambia usifuate wazee wako. Tutamzuia Nabii Yusufu asimfuate Yakubu, tutamzuia Yakubu asimfuate Ishaqa, tutamzuia Ishaqa asimfuate Ibrahimu. Wa ittabatu wattabatu millata abai, ittibai maa dalili, kupata ni kuipatia tu, madamu wazee wamefanya na mimi nitafanya. Hili ni kosa sana. Si maana uwakhalifu wazee wako, ni maana lisokuwa sawa, hata kama wazee wako wawate. Hatuwezi kumzuia mtu, hatuwezi kuombea Sayyidina Fatima usimfuate mtume kwa ajili babako. Hatuwezi kuambia Sayyidina Hasan, Sayyidina Husaini usimfuate Sayyidina Ali kwa ajili kwa ni babako. Haki kitu mbali na wazee wengine wameshika miko tangu kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mpaka kwa sasa. Abu yatalaka an abihi wa hakadha fayalaka min aba kiramin wa ajdadi. Baba yatalaka, husomeshwa hasa na babake. Talaqi ni kupokea elimu ambayo kwamba yenye misingi, ndio talaqi. Ukaenda kusoma kwa shekhe akakusomesha kwa kukusudia kwa itinai, na wewe ukapokea, utana talaqaitu, nimepokea kwa shekhe fulani. Ikiwa umehudhuria darasani utasikia samitu au kana yakulu, lakini talaqaitu. Atalaqi ndio wasilatu taraqi. Ukitaka kupanda pata talaqi. Wazee walikipokea kwa talaqi, abun an abihi, baba babake. Wa hakadha, mtindo ni hono. Fayalaka min aba kiramin wa ajdadi, mababa watukufu ni hao, mababu watukufu ni hao. Silsila za ilmu ziko, sio kwa Ahlul Bait peke yao, kwa milango mingi. Hadramaut, Sadati na Ali Baalwi wamepokea kwa wazee wao na silsila zao ziko kwa njia nyingi sana. Kama mimi njia yangu ya juu kabisa nimepokea kwa Al-Habib Umar ibn Ahmad bin Abubakar bin Sumait, na wazee wangu mmepokea, lakini yeye ndiye mkubwa kuliko wazee wangu wote. Na yeye amepokea kwa Imam Al-Habshi, na Imam Al-Habshi amepokea kwa Aidarus bin Umar, ndio khatimatul muhaqiqina. Aidarus bin Umar Al-Habshi ukisoma katika kitabu chake Uqudul Laali au Iqd al-Yawaqit al-Jawhariya, utaona ile silsila ya elimu yake, amepokea kwa nani, amepokea kwa nani. Tuweza kueleza moja kwa moja mpaka kufikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndiye ya wazee, babu kumpokea babake. Hii ndio elimu yetu, si wao tu, mashekhe wako kadha kadha, wana silsila, Al-Amudi wana silsila zao mpaka kwa Mtume, Bafadhili wana silsila zao, Baabadi wana silsila zao, watu wengi, Banafi wana silsila zao. Siwezi kuhesabia, maanake kabila ambazo kwamba si masharifu ndani ya Hadhramuti wenye elimu ya kurithiana karibu ya kabila 400, na wao baba kwa baba, baba kwa baba. Maanake Hadhramuti kama alionena Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa riwaya Imamu Tabrani, tumbitu al-awliyau kama yumbitu rabiu al-baqla, huotesha mawalii kama na mvua ile ya kilimo ioteshao mboga. Wako wengi mawalii na wako wengi matakii, elimu yao ni elimu ambayo kwamba safi kabisa. Na babako kiruhu ni bora kuliko babako wa kimwili. Babako kimwili alikuzaa kwa matamanio yake, Alikuwa hana haja nawe kama. Bahati mbaya umeingia wewe, umetoka, umekuwa ni wewe, lakini hutakikani. Babako kiruhu akutaka hasa, atakutoa kwenu mashambani, hata kulima hujui, akusomesha uketi usomesha darasa. Fikiria sana wewe watoka wapi? Hata yeye ukashika darasa ukasomesha, ni ule babako kiruhu, akiwa ni mmoja, akiwa ni watatu, akiwa ni 10, ameketi amekusudia, mimi nataka huyu awe ni binadamu. Ndio kabla mwenye kunifundisha harufu huwa ni babangu, kana aban dhaka abu ruhi la abu jiafi, yani baba wa ruhu si baba ujusi. Nabii Ibrahim, tukiendelea wakati ni fupi, na Nabii Ibrahimu ni mrefu sana. Hakuna mtu mrefu kama Nabii Ibrahimu, na hakuna fupi kama wakati baina al-maghrib wal isha. Sasa utatueleza ni tukimkata kwa tukikatika sisi, kwa nini kumkata mtu kama huyo? Tukurefusha binadamu sisi, tutaswaliwa saa ngapi? Na pengine mtu fidhuli kama saa swala tayari. Alokuambia saa swala tayari nani? Saa ya Mtume ilikuwa wapi? Ukutani au ufukoni au alikifunga mkononi? Mimi sijui saa ya Mtume ilikuwa iko wapi. Akiangalia 2:30 tayari sasa. Sasa 3 haswa lini? Kama mna habari tupeni, mimi sina habari Mtume saa yake ilikuwa iko wapi. Alikuwa unao nyumbani au na ufukoni au amefunga mkononi? Kwa ufupi, saa ni bid'a. Saa hakuna. Mtume hasa ishai alikuwa hana wakati. Watu kusikia mapema likiswali mapema, watu wakichelewa na likichelewa, na kikiwa kuna mnasaba wote likiwachelewesha hasa, pengine bila sababu, akiwachelewesha tu. Hakuna kwa sasa saa 2, sasa saa 10. Kwanza saa hazifuati wakati, wakati hufuata jua, halifuati saa. Na jua hubadilika, kupanda kushuka, kupanda kushuka, ni elimu kamili. Kwa sababu kutambia saa imekwisha, uliokwisha ni wewe, saa iko pale pale, wewe ndio umekwisha, tena umekwisha kuzikwa wewe. Kisa ukisikiza elimu kule, ukichelewa hupata thawabu zaidi. Fa inna rajula la yazalu fi salatin ma kanat salatu hiya tahbisu, wewe hupata thawabu ya sala madamu wangoja sala. Wewe sababu yako msikitini nini? Ni kusali. Basi leo una akili, omba Mungu ucheleweshwe mpaka saa 4 mpaka saa 5, utapata mathawabu hata yatazidi kushinda makapu ya mboga kule sokoni, utapata thawabu nyingi sana. Lakini binadamu, mambo ya kheri huchoka, mambo ya shari hufurahika. Darasani nusu saa hunungunika, vipindi za kupindua masaa 6 angalia, ataketi aipundue katika kipindi mpaka apindike, wala haondoki pale pale. Lakini mawaidha akipata nusu saa, mashekhi tena namjua shekhe yule akishika kunena hamnyamai, apenda kunena ule shekhe. Basi kuna wajibu kupata wajadna na itabatu. Sisi ni itabatu kwa dalili an dalili, kwa sababu ukituuliza lolote ufanya lezo yetu tutakutolea dalili ndani ya Qur'ani na hadithi. Wamelifanya hili, wamelipata wapi? Hatukunena kwa basi tumefanya ile ni istinasi kwa tumepata fulani, na kila mtu wa kullu unasin yatba'una imamahum, kila watu wana imamu wao. Mtu asikudanganye bwana, si bwana hataki maimamu sisi, tunataka kitabu na sunna. Ukisoma vitabu zao utaona hakuna hilo. Utaona kumeandikwa Ibn Taymiyyah al-Hanbali. Hanbali ndio ina Qur'ani, ndio ina hadithi. Muhammad Abdul Wahhab mwenyewe amena wama madhhabi illa madhhabu al-Imam Ahmad bin Hanbal, sina madhhabi mengine mimi sio kama Ahmad bin Hanbali wa ikhtiyarati Ibn Taymiyyah wa Ibn Qayyim. Yeye hana madhhabi kabisa, yeye hufuata watu watatu tu, Ahmad bin Hanbali na Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim. Huyo aliyoketi peke yake nani? Ule mzungu alitunga kitabu chake Al-Insanu la yaqumu wahda, binadamu hasimami peke yake. Ni kitabu kizuri sana cha kueleza binadamu lazima ategemee yoyote, mwongofu na mpotofu una maimamu wake wa tabia. Wajalnahu aimatan yahduna biamrina wajalnahum aimatan yad'una ila an-nari.
Kuna sampuli mbili, wajalnahum aimatan yahduna liamrina, maimamu kuongoza upande wetu. Wajalnahum aimatan yad'una ila an-nari. Lazima kuna imamu. Ukisikia mtu anakula imamu si huja, ima yad'u ila an-nari au ila al-huda. Basi qala Nabii Ibrahim akamwambia, laqad kuntum, hakika mmekuwa, antum nyinyi, wa abaukum, na hao baba zenu, fi dhalali mubini, katika upotevu wa baba zenu. Si baba zangu mimi, la, baba zenu. Na yeye ndugu yao baba mmoja jambo moja, sababu hakuyapenda ile mambo. Qalu, wale wakamwambia, ajitana bilhaqi, hao mambo yako ulikuya umekuja nayo kiukweli, am anta min alaibina, matezo matezo, ni dhihaka, ni kweli? Hao tuambia hakuna masanamu, ni mambo ya dhihaka tu au ni ukweli? Nabii Ibrahim akaanza kutoa khutba, qala rabbukum rabbus samawati wal ardi, Mola wenu Mola mbingu na ardhi, alladhi fatarahunna, alizuzua yeye hasa. Wa ana ala dhalikum na shahidi, na shahidi mimi kwa Mungu ameziumba yeye. Sina haja kusaidia shahidi mtu mwingine, mimi nne nao ndio shahidi ya kwa mbingu na ardhi za Mwenyezi Mungu. Hadithi mrefu sana. Nabii Ibrahim akaendelea akafanya stimbi zake, na alipata tabu sana, na hakuna mtume alipata tabu kama Nabii Ibrahim. Babake akamwambia, la in lam tantahi la arjumannaka, ukitokoma nitakupiga mawe. Ho mzazi wake, nitakupiga mawe. Wahajurni, mali ya kwanza usinipite muda mrefu, umenitia utungu sana kijana changu. Kuna mbea abati la taabudu shaitan ya abati kajani min alilmi ma lam yatika, wewe una elimu kuliko mimi mwanangu, nimekuzaa mimi, nimekuia mimi, ati una elimu? Baba wengine wambia mwanangu, nimekuzaa mimi, walipata hii elimu wewe kuliko wewe. Hukusoma baba, mimi nimesoma. Tofauti mimi na wewe ni hiyo. Basi kwa wakali. Na wengine kuketi ule kijana ameketi ataka ubavuni mwake, kijana chake vya kijibayo huvaa juba hasa nini, babake shekhe mimi hamna kitu kakwa, lakini babake shekhe na utomana ameipanua. Shekhe akianza kupea mkono na yeye husimama mbele. Kwanza ndani mimi ndio mzee mimi. Kwanza ndani mimi bwana, hapa shekhe kijana changu tu mmemzaa tu bwana. Una elimu zaidi. Elimu ya Nabii Ibrahimu, jihadi ya Nabii Ibrahimu ni kubwa. Mwenyezi Mungu akambarikia yeye na kizazi chake. Akabarikia kizazi sampuli mbili cha Ishaq. Ishaq ndio akatoka Israel, Yaqub ndio akatoka hawa wakorofi Banu Israil. Sababu gani Banu Israili kuwa wakofi? Wa anni fadhaltukum ala alamina, wakati wao walikuwa hakuna mtu washinda wao. Ya Bani Israil adhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni fadhaltukum ala alalamin. Hii ni fadhaltukum ala alalamin, hawakuistahimili. Kuna wengine hawastahimili kiemba, waswahili kwamba kichwa cha kuku hakistahimili kiemba. Wewe umezoea siku zote ulima muhogo bwana na majarife yako, ni conductor, ni tani boy, yote kinarani usiongoze bwana, utafanya kibri hali ya juu, hukuzoea mapia nayo yale mambo. Basi Bani Israila iliwaghuri mitumi ni wao, mahukami ni wao, waongozi ni wao, miaka si miaka kidogo, ni maelfu ya miaka, sio mia ya miaka, tangu wakati Nabii Yaqub mpaka wakati Nabii Isa, uongozi wa dini ulikuwa ni wao. Basi hasira zao wakahuaua mitumi, ukisema kweli hukuwa, wayaktuluna alladhina yamuruna bilqisti minan nasi, kila mwenye msimamo, hawajali, hawana hishma, hawana adabu, wana ukda nafsania, kitu ndani ya roho zao. Mpaka leo fujo lote ulionalo, licha fujo la Suria na Libya na Iraqi, hata fujo la Kongowea msikitini ukiona sababu ni wao. Ukiona watu msikitini hapo Kongowea huteta, basi mwao hulishwa na wao. Unandaa maskini amepata tonge la kula, basi hulishwa, uko tayari msikiti wote uchefuke, lakini yeye ashibe. Na hakwambii, katika sharti yao ni usiambiwe. Wakati hautoshi tuangalie siri zao zile za asrarul masunia, Freemasonry na Albanauna al-Ahrar, namna wapoteza watu, Namna waharibiwa shababi, namna waharibiwa serikali. Hawa marais wote hawakutawali, hawa wametawalishwa ni watumishi wa hao rais mkubwa. Ukiwa khalifu hufai, ukiwa unga wewe ndio raia safi. Wote marais wote ndio utasikia saa zote, hatumtaki huyu tumtaka huyu, hatumtaki huyu tumtaka huyu. Hadithi mrefu, hadithi na matatizo sana. Hili fujo lilikuweko. Ukisikia fujo Syria, ukisikia fujo Yaman, ukisikia fujo Iraqi. Na katika ajabu fujo ni nchi za Kiislamu. Nchi za Kiislamu 12 futari zao ni damu ya Waislamu, kumaa damu ya Kiislamu 12. Somalia hapo hatukapigana, kisha pia jihad. Kuna jihadi kupiga Waislamu, jihadi wanataka mpige Mwamerika na Mayahudi, kutoke jeshi Mombasa, hatujali, twenda mpaka Falastini tuoneshe Waarabu kwa sisi tuweza. Watoke mwende Mwamerika, waende mpaka New York na Washington na jeshi yao, waende kupiga Waislamu. Muhammad ampiga Ali, Hasan ampiga Husaini, Abubakar ampiga Omar, ati jihadi hiyo. Jamani, msidanganyeni, ni pesa ili Waislamu wasipendane, Waislamu watete, watu huswali, watu hawa vijana wote hufunga, hapo jihadi no. Hawa vijana wote husoma Qurani, apigwa jihadi ni nani? Na mashekhe ukasikia wakali, tutaka shababu waitolewe, wakapigana jihadi. Tumpige nani jihadi? Ule mwali ukalipita mahala kama mtu hupijwa, naye kaenda kampiga tu, piga naye, mbona umempiga? Hapa nimempiga lillahi taala. Kosa lake hasa haja kujua kosa, mbona nyinyi humpiga na nimempiga yule, kama basi kosa lake ni kubwa sana huyo. Kosa lake ambaye huyu huwatukana watu wakubwa. Humtukana nani? Humtukana Ali bin al-Asi alopigana na Muawiya bin al-Khattabi. Muawiya bin al-Khattabi ni mume Fatima bint mume Aisha binti Muhammad. Sikia saba hiyo, Ali bin al-Asi alopigana na nani? Na Muawiya bin al-Khattabi. Muawiya bin al-Khattabi ni mume Aisha binti Muhammad. Ule kama hodari sana yuko na saba. Hata mpiga lillahi taala. Na wewe twendeni twendeni, na wewe henda. Turudini turudini, hurudi. Watu la mape. Mbona yeye shekhe mkubwa haendi hata siku moja, hata kwenda kuangalia? Enda kaangalia watu wamekoma wapi, makafiri wangapi wamekufa. Jihadi ni kujihadi nafsi, jihadi ni jihadi ya adui. Jihadi aljihadu madhin ila yaum alqiyama. Siku jihadi imefungwa, jihadi iko mpaka siku ya kiyama. Lakini tuwapigeni asili, ukokowe mti katika mzi wake ndio utaondoka. Ukikata matawi hupa nguvu zaidi kumea. Hadithi ya Ibrahimu ni mrefu, na hapa nitakoma kwa sababu ya wenye kuswali wapate kuswali, na sisi tumetimiza ahadi yetu, tumehudhuria Kongowea hapa. Inshallah walimu watawamalizia hadithi ya Nabii Ibrahim, na husisimua sana hadithi ya Nabii Ibrahim, si hili tu, na mangine na mangine na mangine. Una mitihani Nabii Ibrahimu mingi sana, mpaka wakati mwingine mpaka abadilishe lugha, kama hadithi iliyokuja lam yakdhib Ibrahim illa thalatha marat. Nabii Ibrahim hala patatu alinena urongo, si urongo. Alipoulizwa hapa, man faala hadha bi alihatina Ibrahim, qala faalahu kabiru, alifanya ni mkubwa wao. Wale jamaa huyo mkubwa wao ni nani? Ni ule mwenye shoka, mwale kwa shoka, kama huyu wale kama laqad alimta ma haula yantiquna, wewe Nabii Ibrahimu, kwani hujui hawa hawaneni? Kama la haula, huabudu watu wasonena. Mara ya pili alipokwenda Misri, mfalme wa Misri aliweka sharia, mwanamke mzuri yoyote akiingia Misri kwanza akalale na yeye mfalme, ndio visa kuingilia. Ukitokubali mke wako kulala na mfalme huingii Misri. Nabii Ibrahim kaingia na Bibi Sara. Bibi Sara alikuwa mzuri sana, akatakikana. Na ukinena ni mume wangu, akipenda wewe utauawa. Mwanamke akiulizwa huyu nani wako, akina mume wangu atauawa. Mwanamke alipoulizwa huyu nani wako, akana ndugu yangu, akhu fillah, ndugu yake. Nabii Ibrahim kaeko nyumbani, lakini yule mwanamume mfalme kila kisimama mbele ya Sara hutetema, kila kisimama mbele ya Sara huona zituko, kana huyu si mwanamke.
Hebu niambia kweli mama. Akamwambia sisi ni walinganifu wa dini, ule ndio Ibrahimu na mimi ni mke wake, na sisi hakuna mambo hayo kwetu kabisa. Mkunambia basi mtanisamehe tukwani nikia kazi huyu Hajara ni wenu na mnisamehe. Nabii Ibrahim akamuuliza na huyu ndugu yangu pia mara ya pili. Namna hiyo urongo wote. Na pale faladha fi nujumi faqala inni saqim. Tuwateni Nabii Allah Ibrahimu tarikhi yake yenye kung'ara na lisanu sidqi fil akhirin aliyoipata. Watu wote msifu kwa uzuri, watu wote mpigania Nabii Ibrahimu, na sisi tufuateni mila ya wa khairul milali millatu Ibrahim, na bora mila yote ni mila ya Ibrahim. Mwenyezi Mungu atupe mila yake, atupe kazi yake, atupe uvumilivu wake, na Mungu sisi atuhifadhi na Ramadhani yetu na balaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na imani tumesikia mengi. Haya tuliyasikia ni kutumia na kubadilika katika maisha yetu. Tumesikia kitu kimoja si kidogo, ni kikubwa, nacho ni talaki, kupokea. Ndio mara nyingi utaona sisi wanafunzi wa upande huu huwa tuna talaki na tuna heshima na mashekhe wetu. Upande ule mwingine huwa hawana talaki, husikiza no. Akishasikiza kaseti huwa ni shekhe, na kishakuwa shekhe hunena takalo. Lakini upande huku kila mmoja huwa anakubali an sheikhin an sheikhin an sheikhin. Ndio mara nyingi utaona sisi shekhe langu amesema, shekhe wangu amehudhuria, shekhe wangu yupo. Lakini wale wengine huwa hata hodari hata kuliko Imam Shafi kwa ile imamu aitwaje, ilmu alionayo. Kwa hivyo tofauti ni talaki, kupokea kwa elimu, kupokea kwa adabu, kupokea kwa heshima, kupokea kwa mifumo miema, kupokea tarika njema, ndiko ambao kwamba kumeweza kuleta mazuri katika mujtamai wetu. Hakikatan si pa kuongezwa hapa, ni pa kuchukua na kubadilika na kuweza kuyatumia haya ambayo kwamba tumeyasikia leo. Kubwa ni kumwombea Mwenyezi Mungu shekhe letu, Mwenyezi Mungu ampe afya, manake tumepata habari kwa mgonjwa, lakini ala kuli hali amefika na ametimiza. Lange ilikuwa mimi na wewe tungelala tungesema imetoka presheni, hali ngumu, barabara si barabara, ni mbovu, siwezi kwenda. Lakini yeye yuwafanya kazi ile ile ya babu yetu Nabii Allah Ibrahim. Inna Ibrahima kana umma, Ibrahim alikuwa ni umma, na yeye ustadhi ni umma, pale atakaweko, pale awepo, pale awepo. Mwenyezi Mungu inshallah taala azibarikie hatua zake, na sisi Mwenyezi Mungu atujalie tufuate nyayo zake. Ulaika alladhina hadallahu fabihudahu muqtadi, hao ni wale ambao kwamba Mungu ameongoza, na sisi tufuate nyayo zao, tufate sera zao, tufate kumbu kumbu zao na mazuri yao inshallah taala. Na yeye Mwenyezi Mungu ampe afya, ajalie safari yake yote. Safari asema haendi mbali, aenda mpaka Zanzibar tu karibu. Pengine mimi na yeye mjini hatuendi huo matabu, yeye enda hapa karibu tu Zanzibar, kwa sababu afya haimruhusu. Mimi na yeye wenye afya hata mjini hatuendi. Mwenyezi Mungu ajalie inshallah sisi tufuate hizi, tuweze kupiga hatua na tuweze kufanya mazuri inshallah. Kwa hivyo tamrudishie yeye mwenyewe atuombee dua. Kuna wengi hapa na haja ya dua, wengine ni wagonjwa, wengine wananiambia wataka kuoa, wengine wataka senti, kila mmoja na haja zake. Basi Mwenyezi Mungu ya Rabbi atukidhie haja zetu. Kwa hivyo tamrudishia shekhe letu atuombee dua, tutawanyike inshallah.
Na wengi wametuhusia tuombe dua. Tumekwenda kumwangalia uongozi wetu, mzee wetu Said Ahmad Badawi, hali yake si mzuri, na yeye alikuwa ni nguzo pale Mombasa, akiziba pande kubwa sana. Tumepata habari hapa msikitini, ndugu yetu Ahmad Sharif Saidi amerudi Mambrui, hali yake si mzuri, hawezi hata kutoka. Wagonjwa sote ni wagonjwa, wazima ni kidogo. Na kama mtu kweli si mgonjwa, inue mkono, mimi sina ugonjwa wote. Biri, mimi sina ugonjwa wote, hakuna. Basi sote ni wagonjwa. Mungu asijalie fi kulubihim maradhi, basi ugonjwa wa moyo hatutaki, mwili haya wate uonde upo upone upa.
Na Mungu awape afya wagonjwa wote, na waliohusia watakuombea dua hapa, Mungu atimizie. Wenye harusi wapate harusi, wenye kumgoja Bwana Idi, Bwana Idi atimizie. Maana kuna Sheikh Ramadhani ndio zake huyu shekhe hana taabu, lakini Bwana Idi uko karibu nao ni ndugu hapo. Sheikh Ramadhani yeye una baraka zake, kuna siku unaweza kula zitatu wewe zine, isio kwa Sheikh Ramadhani ikiondoka mkate mmoja hutafuta, andazi moja utafuta, lakini hupata huyu ukapata masamaki baraka. Lakini Bwana Idi hana matezo, amekutoa nyeupe. Basi Mungu atubarikie inshallah, atupe afya. Someni wal asri ila wal falaq, kwa hizo zote tutieni Fatiha. Sisi tumeswali jamu takdimi, wengine ndani wetu hakusali, tutapita tumwangalie ndugu yetu Ahmad hapa, kisha kesho inshallah tuko tuna mauidi na daktari kwenda kumtembelea, lakini sikuwahi sababu ile sindano itakao ni rahisi sana. Sindano moja ni 1039 London, 1054 Mombasa. Tukaingojelea rahisi kidogo, 1039 tu ndio rahisi London tena, lakini Mungu atatupa afya bila sindano inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim.